Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rawa al-Imam Tabarani fi mu'jamihi wa ghayruhu حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يطلع الله إلى خلقه ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. Amepokea Imam Tabarani na wengineo hadithi hii ya Mtume صلى الله عليه وسلم inayosema yattali'u Allahu ila khalqihi lailatan nisfi min Sha'ban, Allah anawaangalia waja wake viumbe vyake usiku wa kuamkia nusu ya Sha'ban, usiku ule wa kuamkia tarehe 15 ya Sha'ban. Kisha fayaghfiru Allahu li jami'i khalqihi, Allah anawasamehe waja wake wote illa limushrik au mushahin, isipokuwa mshirikina au mushahin. Al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala akifasiri mushahin qal kullu sahibi bid'a, kullu sahibi bid'a ni kila mzushi ndiye hasamehiwi. Kullu sahibi bid'a khalafa fiha umma, kila mtu wa bid'a hasamehewi na Allah katika usiku huo adhim, usiku wa kuamkia tarehe 15 ya mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, wazushi mubtadi'a katika usiku huo wa kuamkia tarehe 15 ya Shaaban wanafanya uzushi usiku huo, wanakusanyika katika misikiti na wanasoma Yasin mara tatu. Suratu Yasin kamili wanaisoma mara tatu kwa pamoja. Mara ya kwanza biniyati tulil umr, kwa nia ya kurefushwa umr. Mara ya pili wanasoma Yasin biniyati raf'il bala, kwa nia ya kuondoshwa balaa hapa mjini au duniani. Mara ya tatu wanasoma Yasin biniyati listighnai anin nas, kwa nia ya kujitosheleza na watu. Halafu wanasoma dua fulani ndefu kwa pamoja, Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi, ila akhir hadha ad-du'a. Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah يقول هذه بدعة, bali wanawavyuoni wote wa sunna wanasema sherehe na kukusanyika huko katika misikiti na kusoma Yasini hizo ni uzushi, sio sunna. Hakuna hadithi yoyote inayoelezea kwamba watu wakusanyike wasome Yasin mara tatu wala mara moja wala sura yoyote. Ingekuwa inafaa angefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa inafaa wangefanya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ingekuwa inafaa wangefanya tabi'un na atba'u tabi'in, lakini la, hawakufanya hao. Kwa hiyo ni bid'a, sio sunna kukusanyika misikitini usiku wa kuamkia tarehe 15 halafu mchana wake kufunga. Hakuna siyamu ya nisfi Shaaban, hakuna siyamu saumu ya tarehe 15, hakuna saumu hiyo. Sheikh Al-Albani rahimahullah yaqul la yalzamu min thubuti hadha alhadith ittikhadhu hadhihi al-layla musiman yajtami'u an-nasu fiha. Anasema hailazimu kwa kuthubutu hadithi hii tuliyoisoma, hailazimu kwamba watu wafanye usiku huo ni msimu watu wakusanyike misikitini. La yalzamu min thubuti hadha alhadith ittikhadhu tilka al-layla musiman yajtami'u an-nasu fiha. Kisha anasema walaysa fil hadith ayu ishara ila qiyam laylatiha wala siyami nahariha. Hadithi hiyo haina ishara yoyote min qaribin wala min ba'idin kwamba watu wafanye ibada za usiku sana usiku huo wala kufunga mchana. Hadithi haina ishara hiyo kabisa. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni jambo la bid'a Kukusanyika katika usiku huo laila khamisata ashar na kufunga mchana wake ni bid'a, sio sunna. Kadhalik hadithi nyingine sahahu Sheikh Al-Albani kadhalik, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yattali'u Allahu ila ibadihi laylatan nisfi min Sha'ban fayaghfiru lilmu'minin wa yumhilu al-kafirin wa yada'u ahla al-hiqdi bihiqdihim hatta yada'uhum. Mtume sallallahu anasema Allah anawaangalia waja wake usiku ule wa kuamkia tarehe 15 nusu ya Shaaban. Yattali'u Allahu ila ibadihi lailatan nisfi min Shaaban fayaghfiru lilmu'minin, anawasamehe waumini, wayumhilu alkafirin, anawapa muda makafiri wasilimu, wayada'u li ahli alhiqdi bihiqdihim hatta yada'uhu, anawaacha watu wanaochukiana na chuki zao mpaka waache chuki zao. Watu wanaochukiana bila ya haki, Waislamu wanaochukiana bila ya haki. Naam, kuna kumchukia mtu kwa haki ipo, lakini bila ya haki mtu unamchukia tu. Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe mtu huyo anayemchukia ndugu yake Muislamu kwa batil bila ya haki. Idhan atawaacha watu wa chuki na chuki zao mpaka wawache chuki zao, hawasamehe. Ndugu zangu Waislamu, asli ya waumini ni kupendana. Innamal mu'minuna ikhwa, asli ya waumini ni kupendana. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yutuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Waumini wanaume na waumini wanaume wenzao, baadhi yao ni wapenzi wa baadhi nyingine. Waumini wanawake kwa wanawake wenzao, baadhi yao ni wapenzi wa wengine. Wanaamrishana mema, wanakataza maovu, wanatekeleza sala, wanatoa zaka, wanamtii Allah na mtume wake. Hao sayarhamuhumullah. Al-Imam Sa'di yaqulu fi tafsiri hadhihi al-aya, Allahu sayudkhiluhum fi rahmati, Allah atawaingiza katika pepo yake. Ulaika sayarhamuhumullah, hao wanaopendana Allah atawarahamu awatie katika pepo yake. Inna Allaha azizun hakim. Idhan asli ya waumini ni kupendana, ndugu zangu Waislamu. Tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mtume wetu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwisho. Kitabu chetu ni Qur'an, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hizi hizi. Tunatakiwa tupendane, tusichukiane, hasa hasa katika masala haya ya ibada. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'ala.